Kwa sasa nataka tuungane na mwanahabari wetu Judith Cherono ambaye namwona ndo huyu hapa akiwa kule Kakamega. Judith, wananchi wa Kakamega wanasemaje kuhusiana na baraza hili ambalo limeteuliwa na rais?
Songa huku.
Asante sana Kichuna. Nimejiunga na wakazi wa hapa Kakamega County ambao wanataka kupeana reaction yao, na labda tu kwa nafasi hii bwana kamera wangu ageuze ili tuweze kuzungumza na wakazi hapa. Mama, karibu sana kwenye NTV.
Asante.
Naomba ujitambulishe kwa jina rasmi kisha utuambie reaction ya hii uteuzi wa rais.
Asante. Kwa majina kamili naitwa Emil Lusiche, ama ukinitafuta Kakamega County tafuta Mama Nyundo. Mimi kwanza mwenyewe ni chair lady wa ODM. Mimi natoka Lugari constituency, Chevaya Ward. Mimi ni chair lady wa chama. So kulingana vile uteuzi yale urais amefanya, maji yakimwagika haisoleki. Na sisi tumekumpatia Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa Minister of Finance. Tumekubali. Na lile tumejua Raila amefanya kazi mingi na Oparanya amelinda kaunti ya Kakamega, na kaunti ya Kakamega kwa wingi ni ODM. Oparanya alikuwa gavana kwa chama ya ODM. Saa hii tuko na FPA Fernandes Barasa kwa chama ya ODM. Kakamega inajulikana kuwa kama ni wana ODM. So tumefurahi.
Na vile umesema kuwa wewe ni mwanachama, labda tu ungesema kuwa Wycliffe Oparanya akiwa sasa kwenye cooperatives unajihisi aje?
Mimi kama mkazi wa Kakamega ama wakazi wa Kakamega tumefurahia kwa sababu saa hii Wycliffe Oparanya sasa sio mwenye analinda ODM, analinda wana Kenya wote, wana Kakamega kama wako ndani.
Asante sana mam, labda tu nijiunge na mzee. Karibia kisha ujitambulishe kwa majina na utupatie maoni yako kwa NTV.
Kwa majina mimi naitwa Ali Chitechi Shambira kutoka Kakamega sub-county ya Mumias West, ward Mumias North Ward. Jambo ambalo la Mheshimiwa Rais, President wetu wa Republic of Kenya, chenye amefanya kitu mzuri sana, na sisi tumepokea na mikono miwili ambayo vile amepatia Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa waziri wa cooperative. Sisi tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais ameangalia vile taifa la Kenya vile limekaa mahali pabaya. Sasa ameona aweke taifa letu likuwe kitu kimoja, isiwe ile wakati naibu wetu wa rais vile alisema hii ni nchi ambayo ni ya shares. Ameona sisi wote ni katika taifa letu la Kenya, anataka kuweka pamoja. Na mimi ombi langu ambaye nataka kuambia Gen Z, tuangalie hii nchi vile inaenda, mahali penye tunaenda hapo mahali pabaya. Lakini vile Mheshimiwa Rais mwenyewe amekubali tufanyie pamoja. Hataki kuona sijui huyu ni wa chama gani, huyu ni wa chama gani, kwa sababu rais amechaguliwa na taifa letu la Kenya. Tuangalie katiba inasema nini. Katiba inasema vile tunachagua rais mpaka miaka 5 iishe ndiposa tuende kwa election. Sisi tumekubaliana na mambo ya rais vile amefanya, na Wycliffe Ambetsa Oparanya anaenda kuchapa kazi kwa sababu alikuwa mchapa kazi. Naomba na tufanyie pamoja na Wycliffe Oparanya, tunakuomba kwa moyo mkunjufu vile ulifanya kazi hapa Kakamega County, tena tunaona tena utachapa kazi. Sisi hatuna lingine bali Gen Z tuangalie penye tunaenda na penye tumetoka. Asante sana.
Asante sana. Labda tu mtu mwetu mzee wa mwisho ili atuelezee maoni yake pia. Mzee, naomba ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Bades Wechuli, nikiwa chairman na Bakhot Disability Initiative Group. Kama sisi jamii ya watu ambao tunaishi na ulemavu, pia sisi tulipigia rais kura. Baraza la mawaziri yenye liliisha hiyo, hatukuwa na mlemavu hapo. Kwa hivyo masuala yetu ya walemavu haikuzingatiwa, kwa sababu kama mlemavu angekuwa hapo, pia masuala yetu ingekuwa kamilifu. Lakini tunaomba, ndio tunajua kama nani president amepoint amenominate hao mawaziri, lakini pia sisi angetupatia slot yetu kulingana na katiba ya 2010 2013 yenye inasema 5% ukiajiri watu. Sijui kama ametuwekea, akituwekea kama sisi walemavu hatuna shida, kwa sababu pia sisi ni hali tu ya maumbile, lakini tuko na mawazo ambayo tunaweza saidia rais kuleta investor hapa nchini na kuhakikisha walemavu mashinani wanapata pesa kufanya biashara na kupata elimu na tena kupata full scholarship, kwa sababu sasa hata ukiangalia walemavu ni werevu.
Saa zingine kuna wazazi ambao wako na watoto walemavu, lakini kupata scholarship inakuwa shida. Kwa hivyo tunataka pia pesa ya walemavu ya scholarship wawe na full scholarship. Hata ukiangalia kwa jeshi tuko na wazazi walemavu wamejikaza kusomesha watoto, lakini kupata tu mtoto mzazi mlemavu mtoto wake kuwa askari ama kuwa jeshi ni shida. Kwa hivyo inclusivity part iko na shida. Kwa hivyo rais ungetuhusisha pia sisi walemavu, tukiona hapo mlemavu na crutches hata kwa wheelchair pia tunamuelezea fanya hivi kwa cabinet, pia walemavu tutoke kwa uchochole.
Asante sana. Ni hayo tu kutoka Kakamega. Wamefurahia kuwa mwenzao Wycliffe Oparanya ameweza kuteuliwa kuwa CS wa MSMEs na wako na uhakika kuwa atafanya kazi. Kwako Frida.
Naam, asante.